Ni katika dimba la CCM Kirumba ambapo Young Africans Sports Club wanaendelea kujinoa kuelekea mchezo wao wa kesho wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Kagera Sugar, mchezo ambao utachezwa majira ya saa 10 za jioni katika dimba hili hili la CCM Kirumba jijini Mwanza. Niko na meneja habari na mawasiliano wa Young Africans Sports Club Ally Kamwe aweze kutuambia maandalizi, kikosi yako vipi na mambo kadha kadha. Tuliona pale kupitia ukurasa wake wa Instagram alizungumzia siku ya Jumapili pia kutakuwa na Wananchi Mihogo Party, aweze kutupa ratiba iko vipi. Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga, na kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tumedhaminiwa na KFS Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi, Mapembe Lokago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania. Boli lipo hapo?
Yaani ndio timu pekee ambayo
Subiri kwanza nijaribu mimi kwanza. Kwa meneja napeleka ya. Ngoja sasa angalieni hapo mtu lipo au alipo. Haya, alipo bana. Meneja habari na mawasiliano, kwema?
Kwema ndugu yangu, niambie.
Wewe sijaona ukipiga bwana hilo boli. Naona umeshika tu.
Vitu vipo mu. Vitu vimo ndugu yangu. Yaani hii ndio timu pekee ambayo meneja wa habari na meneja wa timu vitu vimo. Sio unakuwa na kiongozi boli hamna. Wewe sasa hivi ukifanya interview pitia watembelee wote. Kabla ya kuanza kuzungumzia timu wape mpira. Boli imo.
Niwape mpira kwanza tuangalie boli lipo mguuni.
Sio maneno mengi. Boli hamna.
Sawa, namuona meneja ya timu Walter Harrison pamoja na meneja habari na mawasiliano Ally Kamwe wanaendelea kulisakata hapa katika dimba la CCM Kirumba.
Unaona meneja wa boli huyo? Unaona vitu hivyo?
Bwana kwema?
Kwa hiyo bwana niambie.
Mambo yanakwenda vizuri.
Namshukuru Mwenyezi Mungu mambo yanakwenda vizuri kabisa.
Naona kikosi kinaendelea na mazoezi kujinoa.
Sio kikosi. Timu iliyoifunga Club Africain kwao inafanya mazoezi hapa CCM Kirumba.
Bwana, kwa tuiweke sawa hiyo. Timu iliyowafunga.
Club Africain kwao. Na hii Club Africain sio mtu tu kafikiri ni timu tu imeokotwa kutoka wapi huko. Hii ni timu ya Waarabu kutoka Tunisia, taifa ambalo linacheza kombe la dunia. Young Africans ilifika pale na ikapata ushindi. Hawa hapa wanaume wale.
Umeweka historia.
Kule huwezi kwenda kule ukategemea ushindi wako inshallah bwana, bwana timu yetu timu iwapo hiyo. Mpira, unajua lile goli lenyewe watu hamjazungumza vizuri.
Tulizungumzie leo sasa.
Lile goli kabla halijafungwa zilipigwa pasi 17. Pasi 17. Ikafika muda wa Waarabu wakatulia kwanza kimya. Wakawauliza wale match commissioner, ni hawa kweli ambao tutaka tucheze nao leo au mmetubadilishia timu? Wakauliza 10 kabla ya lile goli, kafuatilieni ile goli vizuri kabla goli halijaingia.
Pasi 17 zilitoka wapi? Nani aliongoza kupiga pasi?
Yanga ilipiga pasi 17. Ya 17 ndo Azizi anamaliza pale.
Ilianzia wapi? Sasa ilitokea wapi? Ilianzia
Si build up ya timu mama. Yaani timu yote yenye uwezo wa kujiamini inamiliki mpira popote pale. Na hiyo ndio Young Africans. Pasi 17 ndo kamba inaingia. Tafuta hiyo timu ambayo ilishawahi kwenda Uarabuni.
bana. Aziz Ki huyo.
Timu ambayo ilishawahi kwenda Uarabuni ikapiga pasi 17 kabla ya bao. Mtu wa mwisho hapa alishindwa kwa penati.
Bana.
Anajijua alishindwa kwa penati Uarabuni. Lakini mechi imeisha, wachezaji wote panado panado, kila mchezaji wako hoi, wameumwa muda wote, naomba miamba inalia ti narudi.
Waliumwa wote.
Wewe masiara nini?
Sawa,
Kushinda Uarabuni sio kila mtu.
bana, Ali, naona umerudi kwa mambo mengi. Kwanza tende zetu ziko wapi?
Tende bana, wamechukua wawakilishi wenu wa dawa wamechukua, lakini kesho inshallah tutakuwa na tende nyingine pale jukwani, kwa hiyo tutapata na nyinyi.
Tende sisi hujatuletea. Sawa, niambie kwa namna ambavyo timu ilivyo mpaka sasa hivi. Tunaona wanaendelea kufanya mazoezi hivi.
Yes, bana tumeingia jana usiku saa 7. Na nyinyi mlikuwa airport, yes? Tumeingia usiku sana na kama alivyozungumza kocha wetu kwenye mkutano wa waandishi wa habari leo mapema, tumetumia muda mwingi sana angani kuliko kwenye uwanja wa mazoezi. Leo kucheza mechi na Kagera tukiwa tuna safari ya siku 3 ambayo tumeiunganisha kutoka Tunisia kuja Dubai, Dubai kuja Tanzania, Tanzania kupumzika kidogo, tumekuja Mwanza. Kocha wetu amekuwa very clear. Sio kwamba Young Africans inalalamika. Ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kupambana. Kama tupambana dhidi ya Geita, dhidi ya KMC. Tuko hapa lakini tumejaribu kutoa tu wito wetu kwa viongozi wa mpira at least kuitazama hili jambo kwa umakini zaidi. Kwa ratiba ilivyokuwa, kwa jiografia ya Afrika, Tunisia kwa umbali ule, timu inafika haipumziki tena, pana ndege na tena kujiandaa na mechi nyingine ambayo mazoezi pekee ndo haya baada ya Jumatano, baada ya Jumatano ndo Yanga na train tena leo Jumamosi, alafu kesho mechi. Kwa hiyo hatulalamiki, ila tunafikiri wenye mamlaka ya mpira wanaweza wakaitazama hili kwa jicho zuri zaidi, kwa wakati mwingine wakajaribu kuangalia kwa maslahi mapana ya taifa, kwa sababu hii ndio timu pekee ambayo inaweza kuifunga Mwarabu nyumbani kwake ndani ya dakika 90. Kwa hiyo kuna mambo ambayo inabidi yaangaliwe. Unajua sio rahisi.
Alafu ni jambo nikilirudia unalifurahia sana, ulifurahisha naye ule ushindi eh? Ulifurahia?
Limenifurahisha, si jambo la nchi.
Ulifurahi naye?
Nimefurahi, lazima nifurahi jambo la nchi.
Nchi yote ilifurahi.
Kwa hiyo nchi yote ifurahi. Wanasema mchezaji mkubwa anafanya maamuzi ya kikubwa. Aziz Ki ameonyesha ukubwa wake. Watu wamemwandika.
Na Aziz Ki bwana, unajua aliingia sub kwenye ile mechi. Alipoingia sub kwenye ile mechi, Waarabu walikuwa washatepeta wale. Kwa hiyo tukataka mtu mmoja mwenye brain ambaye anaweza akaja akatumia kosa moja tu kuwamaliza. Sasa Yanga si na mafundi wengi.
Kwa mkaangalia tu.
Kwa mwalimu kuangalia tu hivi, Aziz njoo. Kamaliza ile shughuli. Wameisha. Niambie.
Tuendelee kwanza morali ya wachezaji sasa. Tunaona wakiendelea na mazoezi lakini morali yao ikoje, afu tutakuja huko kwingine ambapo nilikuwa nataka kwenda.
Shaka pekee ambayo hata technical staff wako nayo ni utimamu wa mwili wa wachezaji. Scientific tumewafanyisha kazi kupitiliza wachezaji wetu. Yaani ukijumlisha pia na safari yenyewe, kuna fatigue kubwa ipo kwenye miili ya wachezaji, lakini brain zao ziko focus. Na ndio maana wamefika hawajalalamika. Lakini kitaalamu ukiangalia mechi ilivyokuwa, intensity ya ule mchezo, safari, mfika, unaunganisha ndege, unakuja Mwanza, unaingia usiku. Sababu pia tuliweke sawa, sisi kuingia usiku pia ni ndege ilichelewa kuondoka Dar es Salaam. Wewe unakumbuka mlikuwa toka saa 3 pale airport, lakini ndege iliondoka Dar es Salaam saa 5 kasoro. Umeelewa? Kwa hiyo tumechelewa pia kutoka kule, tumekuja huku tumeingia usiku sana, wachezaji hawajapata muda wa kulala kabisa. Kwa hiyo kuna namna miili yao itakuwa imeathirika, lakini hapa kichwani hawa jamaa wako very strong. Ndio maana wamesema sisi hata tukicheza tena kesho haina shida. Wao tuko wako tayari. Kwa sababu ukicheza Yanga, kitu cha kwanza ambacho unadaiwa na wana Yanga ni commitment, kujituma, kuipambania nembo ya timu yetu.
Kwa wako vizuri kabisa.
Kwa hiyo katika mazingira yote lazima u remain focus kwa ajili ya kuipambania timu yako.
Na hali ya hewa Tunisia huko, wengi wao walikuwa wanazungumza wanasema jamani Tunisia kuna baridi sana huko, lakini nimerudi hapa kidogo kijimvua kidogo hapa CCM Kirumba, jijini Mwanza kwa ujumla. Vipi kwa wachezaji na viongozi labda?
Hali ya hewa Tunisia ni tofauti na hapa. Kule kuna baridi kweli ndugu yangu. Baridi la kule sio mchezo, nyuzi joto 15. Kama hali yako ni ya kuungaunga, hauwezi kusurvive kule. Lazima uwe mla miogo vizuri. Ule miogo wewe upate root mwili uwe na lishe, unaelewa? Ule miogo uko vizuri. Alafu unaenda kuishangilia timu yako, unaipa support timu yako. Kwa hiyo hali ya hewa Tunisia ni tofauti na hapa. Hii hapa tumeizoea, ni hali ya hewa ya kawaida kabisa. Changamoto kubwa ni mvua ambayo imenyesha leo hapa CCM Kirumba. Nafikiri kameramani unaweza ukaonyesha mazingira ya uwanja, maji yapo uwanjani. Upeleka kamera pale bwana, maji yapo uwanjani.
Yanaonekana.
Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu ajalie kesho hali ya hewa isiwepo, jua liwake, ili wakazi wa Mwanza, wakazi wa mikoa jirani ambao wanakuja kushangilia Young Africans waje kuenjoy ball kesho. Timu ambayo ilipiga pasi 17 Uarabuni inaweza ikapiga pasi 50 hapa kesho.
Sawa, nataka nikurudishe nyuma kidogo Ali. Kabla Yanga mjakwenda tena Tunisia kwenda kucheza mchezo wa marudiano na Club Africain, kuna ambao walikuwa wanazungumza wanasema kwamba inawezekana Young Africans wakienda kule wasipate matokeo, lakini wapo ambao walikuwa wanaamini pia mtapata matokeo na hatimaye kutinga kama vile ambavyo imekuwa. Sasa hivi tunaona baadhi yao sasa wanaanza kuomba radhi kwamba bwana tulikosea, lakini wengi wanasema tulifanya vile ili tuwape morali ya kwenda kupambana, aone kwamba kwa nini wanatuambia vile tu, wakapambana na kweli wakarudi hivi. Mnapoona baadhi ya watu ambao walisema hamwezi kwenda kufuzu na mmefuzu, sasa hivi wanaomba radhi, nyie mnajisikiaje kama club?
Ili kwanza niliweke sawa kabisa, nje ya utani kila kitu. Kwanza mimi sijaona sababu ya wao kuomba radhi. Unaelewa, sijaona sababu ya kuomba radhi, lakini pia nilishangaa waliposema kwamba walifanya walichokifanya kwa sababu ya kutengeneza morali kwa timu. Professional ukiwa mwandishi wa habari alafu unasema unaandika habari ambayo wewe mwenyewe hujiamini nayo, kwa sababu kama unasema unaomba radhi na ulifanya kwa ajili ya motivation, means kwamba hata wewe ulichokiandika huwezi kukisimamia. Sisi waandishi tunaamini kwenye misimamo, yaani ukisema jambo lako umeshafanya research, umejiridhisha, unaliwasilisha kwa jamii. Kwa hiyo hawana sababu ya kuomba radhi kama kweli walisimamia misingi ya taaluma zao. Lakini pia Young Africans hatujamwajiri mwandishi yoyote au mchambuzi yoyote kutengeneza morali kwenye timu yetu. Hiyo kazi wako nayo kina Nasreddine Nabi na Cedric Kaze. Hatuna mfanyakazi mwingine wa nje ambaye yuko redioni ana kazi ya kutengeneza morali kwenye timu. Kwa hiyo hiyo sio kazi yao ya msingi, na binafsi ilinishtua kwa sababu mimi nilitegemea mtu asimamie Mawazo yake kwamba mimi niliamini hiki na hiki kwa sababu hii na hii na hii na hii. Watu wenye uelewa wanakuelewa, lakini ukiwa mtu wa kuyumba yumba, leo umeongea hili, kesho upepo umekuchukua umesema hili, unaonekana sasa wewe ni mtu kama naitwaje ile mashua ile, yaani wewe upepo ukienda huku na wewe unaenda, upepo kuja huku unaenda. Hapana, unatakiwa uwe na misimamo. Kama ulisema Young Africans haiwezi kufuzu, ulikuwa na sababu zako za msingi, kuwa na msimamo. Unaelewa? Kwa hiyo mimi nikasema sisi Yanga hatupendi kuingia kwenye mgogoro na vyombo vya habari, kwa sababu tunaamini sisi kama taasisi, kama zilivyokuwa taasisi nyingine, tunapenda kufanya kazi kwa karibu na vyombo vya habari kwa ajili ya kutengeneza image nzuri ya timu yetu. Kwa hiyo wao kazi yao waandishi ni kuandika na kuzungumza. Sisi Yanga kazi yetu ni kucheza na kushinda mechi. Kwa hiyo sisi tufanye jukumu letu, wao wafanye jukumu lao. Sisi tulipoona mechi matokeo hayakuwa vizuri kwa maana ya bila bila Dar es Salaam, tulienda kufanya kazi yetu kwenye uwanja wa mazoezi, tukaenda kufanya kazi yetu kwenye kuiandaa timu, na Mwenyezi Mungu amejalia tumeshinda ugenini. Wao sasa ilibidi wafanye tathmini kwamba baada ya matokeo ya bila bila walifanya kazi yao inavyotakiwa ifanyike. Unanielewa? Kwa maana nikasema yale matokeo ya Yanga yametupa somo kubwa kwenye mpira wetu. Yametupa somo mashabiki, yametupa somo pia waandishi wa habari, somo pia na wachezaji. Kwamba football usiikatie tamaa. Sio kama unanielewa eh? Football sio mchezo wa kukatia tamaa. Kwa hiyo kilichotokea, hii mijadala yote iliyotokea, mimi ndio maana sikutaka hata kujiengage nayo. Sababu mimi naheshimu taaluma za wengine, wanafanya kazi yao, na sisi kama Yanga, sisi sio chombo cha habari cha kuanza kubishana na watu. Sisi Yanga ni timu ya mpira wa miguu. Kazi yetu kubwa ni kucheza na kushinda mechi. Ikitokea hatujashinda, wenye taaluma nyingine wanaweza wakaja kusema. Sasa ndo kwenye kujifunza, timu ikiwa haijashinda unazungumza kitu gani? Na wewe kama ni mchambuzi, tunaamini kwamba una knowledge ya kutosha, umeshafanya research nyingi, unajua kuna timu zilishafungwa mechi ya kwanza zikaenda kupindua matokeo mechi ya pili. Kwa nini wewe inakufanya bila bila useme kwamba shughuli imeisha kwenye mchezo wa kwanza? Kwa hiyo naamini yale matokeo ya Yanga ya marudiano kwa mtu mwelevu yanampa somo kwamba okay, kuna mahala sikufanya kazi yangu ipasavyo. Hatukatai sisi mtu kutukosoa, lakini tukosoe kwa kuzingatia pia maadili yako ya kazi, kwamba hichi ninachokisimamia, ninachokisema leo naweza kukisimamia kesho nikiulizwa tena kwamba umesema Yanga itatolewa baada ya mechi ya kwanza. Uwe una uwezo wa kusimamia maamuzi yako na maneno yako kwamba uyumbishwe. Lakini ukiwa mtu wa kusema hivi, kesho Yanga ikishinda, abana niliwapa morali. Nani hakutuma tuge morali? Tangu lini? Yani timu ina miaka 80 kweli imchukue kijana miaka 24 aipe morali? Eti njoo tuge morali bwana tushe kweli? Hapana bwana. Ndio maana nasema yani ule ushindi ungetupa tu somo wote, yani wote mpaka mashabiki, ungetupa tu somo kwamba mchezo wa mpira wa miguu uko hivi. Sasa mtu tena baada ya kujifunza, kukubali kwamba unajifunza, unatafuta namna ya kujitetea, unasema oh, sijui nilikuwa natengeneza morali, sijui hivi na hivi na hivi. Hapana, sio kweli. Sio kweli. Kwa hiyo mimi niwaombe ndugu zangu waandishi wa habari, wachambuzi, endeleeni kufanya kazi yenu, lakini naamini kuna mengi mmejifunza kwenye mechi hizi mbili za Yanga na Club Africain, na kama ni watu waelevu mtakuwa mmejua jinsi gani ya kuitendea haki taaluma yetu ya uandishi wa habari na ya uchambuzi pia.
Sawa, kuna utani pia naona unaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii, wanasema kwamba yani kufuzu tu hatua ya makundi kombe la shirikisho Afrika wamekuja kupokelewa na maua. Kulikuwa kuna ulazima gani? Wanaulizana hivyo kwenye mitandao ya kijamii. Nikasema nikikutana na Ally Kamwe nitamuuliza, japo limekuwa halina userious sana.
Wanataka tupokelewe na nini?
Yaani kwamba mrudi labda mpande kwenye basi muende mkaendelee na shughuli zenu nyingine.
Sasa wewe kwa mfano mashabiki, yani hii ni Yanga, mashabiki walikuja airport ni wa kwetu, wachezaji ni wa kwetu, viongozi ni wa kwetu. Tukifanya jambo letu la kuuma nini tena? Haya, tumekuja na maua, wewe umedhurika na nini? Yaani umepata mwasho gani mpaka unasema kwa nini waende? Hatujamkopa mtu hela kununua maua, hatujamkopa mtu muda wake aje atufuate airport. Waliokuja ni mashabiki wetu, wanaipenda timu yao, wamekuja wenyewe. Haya, wewe ndugu yangu kinakuwasha kitu gani kusema kwamba oh, kwa nini wameenda kushangilia? Kwa nini wameenda nini? Jamani, hadi hilo nalo linawakwaza, hadi hilo sisi kwenda kupokelewa nalo ni la mauma. Eti. Yaani mashabiki wetu wenyewe hatujakopa shabiki wa Mtibwa wala wa Mbao.
Mimi nimeona.
Wewe mashabiki wetu wenyewe wa mapenzi yao wamechukua nauli zao wamekuja airport. Nalo la wauma. Basi mje na havi kule muangalie tunakula nini mchana, mwanze kusema mchana tunakula sana kuku. Tujue. Maana mimi sijaelewa kabisa ndugu yangu bwana.
Sawa Ally, tuzungumzie sasa kuhusiana na Muhogo Party.
Bwana kuna bao limefungwa pale.
Pale sasa hivi
Kuna bao limefungwa pale. Huyu cameraman anakunyima vitu vingi.
Ananyima vitu vingi. Asha mbona anafanyia hivyo?
Kuna kitu amekifanya Sure Boy pale.
Unajua Sure Boy wale wa Tunisia wale wakaanza kutuuliza. Huyu angalia maneno hayo.
Bwana wewe.
Huyu nani kapaisha huyu?
Sio mchezo.
Nani yule?
Mkane huyo.
Mkane vipi bwana? The Wonder Kid vipi tena? Umeona bwana? Huyu Sure Boy huyu. Wa Tunisia walituuliza ujue. Huyu kijana wa under 20 kwa nini siku ile kucheza? Wanamuona mtoto mdogo.
Walimuona ana 20 Sure Boy eh?
Unajua huyu hakuonekana mechi ya Hilal zile yote mbili. Hakucheza mechi ya kwanza hapa. Kwa hiyo akawa hamjui. Bana.
Nani huyo?
Yule anaitwa Ducapel Moloko.
Jezi yule.
Jezi Ducapel Moloko. Umeona Yanga hii? Yani Kama mimi anaona movie inaanzia huku, inapigwa huku.
Bwana udambu mwingi.
Yaani kama draft vile. Yaani una pap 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 kamba.
Bana.
Hiyo ndio Yanga Afrika bwana hiyo. Si umeona vitu hivyo?
Tunaona bwana vitu vinaendelea.
Nenda kwa Juma. Sure Boy.
Huyo bwana.
Sure Boy.
Huyo.
Kati.
Jezi huyo.
Kamba. Kagera waje vizuri.
Kwa hiyo ndio muendelezo wenu.
Kagera waje vizuri.
Wananchi.
Kagera, unajua Kagera mimi nawakubali sana. Kagera ni timu ambayo mimi naikubali sana. Naikubali kwa sababu apate kuwa na marafiki wengi kule, lakini timu ambayo inacheza mpira mzuri. Na this time around wamechukua mwalimu pia ambaye anacheza mpira mzuri. Kwa hiyo timu kama hii ambayo inaweza kupiga pasi 17 Uarabuni, ili jua usilisahau, pasi 17 na kufunga goli Uarabuni, ikicheza dhidi ya timu ambayo nayo inapiga pasi, basi mechi inakuwa burudani kabisa. Kwa hiyo Kagera, hebu angalia tena.
Bwana Fei.
Bwana yule Fei yule. Kesho kuna burudani hapo ujue.
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wao wanatokeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wa uuzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow.